Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Rukwa QUEEN SENDIGA ambayo imelenga ukaguzi wa miradi ya ujenzi wa hospitali, vituo vya afya na zahanati, lakini bado usimamizi umekuwa ni tatizo wa miundombinu hii.
Na DC, nipeni sababu za msingi zilizojitoshea ambazo zimefanya nyinyi manispaa hapa milioni 400 hata jengo moja halijakamilika, hata OPD haiwezi kufanya kazi kwa milioni 400.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani huu ni uzembe na nilishauona mwanzoni, fedha ni uzembe, basi ndio kauli ni uzembe
Ni nini? Ni uzembe. Tunakubaliana? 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 Ni uzembe, hakuna kitu kingine.
basi.
Maelezo ya wananchi ambao ni walengwa wa miradi hii wanakiri kuwa utaratibu wa utekelezaji wa miradi hii umekiukwa.
Hizi fedha kulikuwa na kamvutano kidogo, zilitoka milioni 300. Katika milioni 300, milioni 100 hii ilikuwa na kamvutano. Kila nikiwaambia jamani, niingizieni hela kwenye akaunti ili fedha tuendelee kuzitumia wenyewe, naletewa vifaa. Kwa sasa niseme tu kweli, kwenye huu mradi kwa kweli sijaridhishwa nao.
Ya kupewa ripoti kwamba fedha zimeisha, na ndio mnaona kwamba huu utaratibu bado unaendelea kusuasua, ila baada ya.
Mwongozo wa matumizi ya utekelezaji wa miradi kwa kutumia mfumo wa Force Account haufuatwi katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga.
Unakuta kwamba baadaye ya kituo na kamati zile ambazo zipo kisheria zinatakiwa zifanye hizo kazi, zinafanya kazi zile, lakini katika manunuzi wanafanya halmashauri. Kwa hiyo wananunua wanawaletea, lakini bila uelewa wa hao wadogo. Lakini ukiangalia mwongozo wa Force Account unamtaka mkurugenzi amteue kwanza program manager ambao anakuwa na utaalamu wa ukandarasi, yani engineer.
Kinachosababisha watu wote kukuna kichwa ni matumizi ya fedha zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 800 zimetumika, lakini ujenzi wa hospitali ya manispaa ya Sumbawanga haijawahi kukamilika, ni miaka mitatu sasa.
Tujue kwamba mkoa huu hauna kabisa wahandisi kuanzia mkubwa mpaka wadogo. Tuanze kuomba tuletewe, kwa sababu haiwezekani. Sasa hivi mama anamwaga fedha huku za kutosha. Haya mambo ni aibu sana. Fedha inayokuja hapa ni nyingi. Jana zaidi ya bilioni 4 kule Kalambo, hakuna kitu. Zaidi ya bilioni 4, bilioni 3 zimeishia kwenye hospitali hii, hata OPD haifanyi kazi. Yaani hamna kitu, OPD tu haifanyi kazi, bilioni 3 zimeisha pale. Sasa hizi mnaniambia hapo ni bilioni 1 na milioni